Wakenya wenzangu, hii vitu yenye nafanya ni nyinyi mlinituma. Nyinyi ndio mlisema kwamba Morara, we want you to be consistent. Sasa nimekuwa consistent, mumeanza ati moshi imekuwa mingi kwa jikoni, tutoke nje. I told you consistency is not going to be easy. Mkaniambia hapana Morara, twende mbele. Hii mambo ya ukabila nyinyi ndio mliniambia. Hii kitu si mimi nilianza. You are the ones who told me kwamba sisi kama Wakenya ambao tuna support Morara Kebaso hatutaki kutumia ukabila kama qualification ya uongozi. Kiongozi hata kama anatoka kwa kabila yetu lazima aulizwe maswali, kama aliwahi kuwa kwa serikali, ni vipi alitumia nafasi yake katika serikali, na kama aliiba mali ya umma aulizwe. You are the ones who told me that. Nyinyi ndio mliniambia kwamba hamtaki viongozi wazee ambao wamekaa miaka yote kwa serikali bila kuwahi kubadilisha kitu. Mkaniambia mnataka tufagie hao wote tupeleke nyumbani. Tunataka viongozi wachanga wenye uwezo na umahiri wa kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Mimi nikawasikiza. I listened to you Kenyans, nikawasikiza na nikawafuata. Kwa sababu nilijua nyinyi mkishasema ni kama sauti kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa mnani betray. Now you are betraying me. Sasa mnanigeuka. Mimi nimekuwa consistent, nimeshika hiyo line ambayo mlinifunza, mumebadilika sasa mnaniita project ya Kasongo kwa sababu mnataka niwafuate kwenda kwa shimo. Sasa mnataka namna gani? Kwa nini mnaniita project ama betrayer? Na nyinyi ndio mna betray ile kitu tulikuwa tunapigania, ile kitu ambayo watu walikufa kupigania, ambayo tulikuwa tumesimamia. Hii ilikuwa mkataba wangu na nyinyi. Fellow Kenyans, are you still with me? Are we together in the fight for change? Tell me the truth so that if you are not with me, nijue. Tell me, have we changed our position about tribalism? Because kama tumebadilika mniambie. Have we changed our position about corruption? Kwa sababu nyinyi sahi mnasema kwamba ni ukweli Uhuru aliiba 6 trillion pamoja na watu wake, lakini hamna shida hiyo 6 trillion ikitumika kwa campaign, kukampainia rais wa kureplace Ruto. In short, hamna shida ku use the problem to solve the problem. Kama hiyo ni kweli na kama hiyo ni position ya Wakenya wote, mimi niko tayari kubadilisha kwa sababu sikujituma, ni nyinyi mlinituma. Kwa hivyo niambie ukweli ili pia mimi nijue, msinigeuke bila kuniambia ukweli.